Samahani, niko wajibu, lakini heri wewe ambaye unayesikiliza, heri wewe uliobarikiwa na Mungu Baba. Hii ni The Timeline of God the Father. Siku ya leo au langu la leo tunaweka video mpya au tunaweka sauti ya Mungu Baba. Kwa wewe ambao ulikuwa una maswali, kwa nini kanisa limevuka kutoka kwa level ya Yesu Kristo tumeingia kwa level ya Mungu Baba? Sababu ndio hizi utaenda kuzisikia. Tunaenda moja kwa moja kwenye ibada ilikuwa Adari 8. Waovu waliweza kumfikia Yesu wakachukua vitu vyote. Na ndio maana wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini ninaomba sipati mafanikio? Kwa nini ninaomba sivuki hapa nilipo? Kwa nini ninaomba nilikuwa na ugonjwa siponi? Haikupaswa watu waumwe ukimwi, haikupaswa watu waumwe makansa, haikupaswa watu wateseke, haikupaswa watu wadanganywe. Yaani haikupaswa kuwe na mambo yote hayo baada ya Yesu Kristo kuja, kwa vile vitu ambavyo alikuja navyo. Lakini waovu walitumia hilo hilo neno wakaligeuza kinyume na kanisa. Kwa hiyo msikilizaji, we endelea kusikiliza ibada hii, na ukitaka kusikiliza ibada nzima nitakuwekea linki pale uende moja kwa moja kwenye ibada ya Mungu Baba TV Adari 8, mwaka wa kwanza bracket 2. Asante sana.
Yohana 15:4-8. Kanuni kuu ya mwana, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hiyo kanuni iko hapo. Sasa kwa nini nimepewa hapo? Ngoja nisome kwanza. Kaeni ndani yangu nami, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mizabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Sasa ndio nikakumbuka lile kundi lote lililokuwa linanifuata, kumbe lilikuwa linataka likae wapi? Ndani yangu. Lakini hajaokoka hata huyu. Wote wamevaa marakaraka. Kwa hiyo kumbe lakini hawa ndio waliomuua Yesu, maana walirudikana wapi? Ndani yake. Kwa hiyo wakienda kuiba, wanaiba kwa jina la Yesu. Wakienda kuzini, wanazini kwa jina la Yesu. Wakienda kutukana, wanatukana kwa jina la Yesu. Wanaenda kushitaki kwa uongo, wanashitaki kwa jina la Yesu. Anaonekana mwovu ni nani? Mwana. Kwa hiyo walitaka na mimi iwe hivyo. Leo basi nikasema, yani kundi lote hili nilikuwa nimebeba mimi. Fahari sio mchezo hii. Ndio maana ile faili iliandika pongezi. Kilichoshindikana miaka yote leo kimewezekana. Nikajua ni nini? Ufunguo mpya. Sasa nilimwambia Ngosa Christian kwamba itabidi nimsomee mstari mmoja ambao jana niliusoma na juzi ili uweze kufuatilia. Katika hii nasoma kwa faida yako, kwa sababu tuna ufunguo mpya, sio wa zamani. Aliyekuwa amepewa huo ufunguo alikuwa ni Yesu tu, kwa maana ya mwana. Sasa katika Mathayo, hii nasoma tu kwa faida ya mwanatheolojia wangu hapa, ambaye na yeye ameshaachilia mbali hiyo. Mathayo 16, mbona inakimbia? Mathayo 16:19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Petro ndiye aliambiwa hivi, lakini alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Katika Yohana 21, Yohana 21, Yohana 21 15, Yohana 21:15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Anamtolea kumkana mara ya ngapi? Ya kwanza. Mara ya pili akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Anamtolea kumkana mara ya ngapi? Ya pili. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, asijue anamuondolea ile kumkana mara tatu, kwa sababu alitaka amwachie nini? Ufunguo wa kanisa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa mitume. Sasa dunia ilipoona Petro amefanyiwa deliverance ya kumkataa nani? Yesu, wakamtega kwenye sauti, wakarudia aikatae sauti mara ngapi? Mara tatu, ili wachukue nini? Ufunguo. Kwa sababu mahali alipokabidhiwa ufunguo ni hapa katika Yohana 21:15, baada ya yeye kufufuka, ndiye alikuwa ametoka kuchukua funguo za kuzimu na nini? Na mauti. Umenielewa? Wakati Yesu ametoka kuzimu kuchukua nini? Sio Yesu, nani? Kristo. Ndiye alikwenda kuzimu kuchukua nini? Funguo. Akamkabidhi nani? Petro. Akasema uchunga nini? Kondoo zangu. Mimi narudi kwa nani? Kwa sababu katika Yohana 17 alikuwa ameshaomba arudi kwenye hali ile ya kwanza ya kuwa nini? Neno. Sasa Matendo 10 wakamtime nani? Petro. Wakati bado ana ufunguo, alimkausha Anania na Safira kwa dakika moja. Matendo 5. Walipomdanganya akasema, we unafikiri unanidanganya mimi? Mimi na ufunguo. Mke wake akaja tena akafanyaje? Akamdanganya. Akasema, we unaona miguu hiyo imetoka kumzika mume wako, mimi na ufunguo. Walipoona Petro ana nguvu hivyo, akasema atamaliza huyu, tutafute namna ya kumuingizia nini? Asili. Matendo 10 kuanzia 10. Matendo 10 kuanzia 10 mpaka 15. Akaumwa na njaa sana. Huyu ni nani? Petro. Ngoja nisome kuanzia 9 ili mjue ni Petro. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukabili mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Petro akasema hasha, mara ya kwanza. 15. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi. Jambo hili likatendeka mara ya tatu, akakataa, vikarudi. Kwa hiyo akamkana Mungu Baba ambaye ni nini? Sauti. Mara ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo hata tulipopata sauti bado kulikuwa na tatizo, kwa sababu aliyeachiwa funguo za kanisa alifanyaje? Aliikataa. Na hii ni sauti ya kuzalisha. Kwa hiyo ilikuwa lazima tupate sauti mpya ndio tupate ufunguo mpya. Kwa hiyo Ngosa, bado tulikuwa hatuna ufunguo. Ndio maana ulikuwa ukiwaombea pale wa Zambia hawaponi kwa sababu ufunguo huna. Lakini sasa hivi umekuja sio kuchukua limbuko, umekuja kuchukua ufunguo mpya. Kwa hiyo waambie wanatheolojia wote, hiyo kazi wanayofanya bila ufunguo huu mpya haiwezekani. Narudi sasa kwenye swala la leo. Nilikuwa namleta ili tuungane naye saa hizi. Kwa hiyo basi, Kwa nini nimeona ono hilo leo? Kwa nini nimepewa hii? Ni kwa sababu hata mimi nilipitia kwa mwana. Wewe kupitia kwa mwana unaoitikwa kwa unyonge na leo unatoka. Unajua mnanishangaza sijui kwa nini, lakini hiki kitu ni live. Unajua kama nimemwomba Genesis aache kwanza endelee kesho, ina maana ni kitu napokea hapa. Ni hivi, niliwafundisha hivi kwamba kuna kitu kinaitwa sheria ya nini? Ya uovu. Kila uliyempenda akakupenda, ulibaki naye na yeye alibaki na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe tulipita kwa mwana, tulibaki kule na wewe na wao bado wako hapa mpaka leo asubuhi. Kwa hiyo sisi tukitenda mazuri yanaonekana kule, wao wakitenda mabaya yanaonekana hapa. Ukubali tu ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana walionekana wanafanyaje? Bado wananizonga. Wakienda kushtaki naonekana mimi. Wakienda kunywa pombe naonekana mimi. Kinaitwa kivuli cha mtenda dhambi. Halafu kuna kivuli cha mtenda haki kwa mwovu. Kuna kivuli cha mtenda haki kwa mtakatifu. Halafu kuna kivuli, malizia kama umenielewa. Kivuli cha mtenda dhambi kiko kwa mtakatifu. Kivuli cha mtakatifu kiko kwa mtenda dhambi. Kama waliwahi kukaa pamoja wakaombeana. Sikuwaombea, sikutubu kwa ajili yao, sikuomba radhi kwa ajili yao wasipigwe, sikusema ninawachunga na kuwalinda. Kwa nini kivuli changu kisibaki huko? Kwa sheria ya nini? Ya uovu. Ila na bila ufunguo mpya ulikuwa huwezi ukakata haki ya muunganiko. Sema haki ya muunganiko. Nasema hivi, yeyote uliyempenda ni muovu, akienda kufanya uovu unaonekana wewe. Na bila ufunguo mpya haki ya muunganiko ilikuwa haiwezi kukatika. Saa hizi asubuhi lililoshindikana miaka yote limewezekana. Walikuwa wakienda kusema miaka 1000 ni mwovu, kweli anaonekana ni mwovu kwa sababu tu aliwaombea. Haya, Mungu Baba anatupenda jamani, lakini kwa sababu ni kitu kibaya kuonekana unatenda mema halafu kumbe unaonekana unatenda mabaya. Na ndicho kilichokuwa kinatokea. Wengi waliwahi kuzaa na vichwa, akienda kuolewa kwingine hawezi kuzaa kwa kuwa bado alibaki kule. Ila leo ndio inafanyaje? Leo ndio imefanyaje? Ndio imekatika. Kwa sababu ya nini? Ya ufunguo mpya. Mambo mazuri haya jamani.